Leo kweli ni leo. Nyinyi mulienda kanisa, lazima muliomba na Mungu akajibu, kwa sababu nimewahi kuja Kiritiri mara nyingi na leo mumetia fora. Ni kwa sababu kumekucha. Sema kumekucha. Tumechoka. Tumechoka, hatujachoka. Wangapi wanasema huyu Kasongo aende kabisa kabisa kabisa? Tulienda kanisani Cathedral Embu, alafu tukapitia njia ya Gategi, tukapitia, tumechelewa kidogo, lakini asanteni kwa kutulaki kwa wingi. Sisi ni wale wale jeshi ambayo inasema Ruto has to do one term, na kwa sababu ni nyingi. Juzi ameenda ye mwenyewe bila kushauriana na Wakenya, akasema amesahau Vision 2030 ya Kibaki na Kalonzo na Raila. Ye anasema Vision 2060. Ye amesahau Vision 2030. Tulikuwa tumesema kando na mambo mengi, project ya hapa High Grand Falls. Unajua hapa kuna Masinga, kuna Kamburu, kina Gitaru, kuna Kindaruma, kuna Kiambere, alafu High Grand Falls ingekuwa mother of all the dams. Kibaki na sisi tulikuwa tumekubaliana hiyo ndio itakuwa damu kubwa ambayo inaweza kulinganishwa na wengine wa Ethiopia wamejenga. Hiyo Ruto alienda akakutana na waziri mkuu wa Uingereza, alikuwa anaitwa Sunak, Egypt. Na serikali ya Uingereza ilikuwa imetoa mabilioni, lakini Ruto na watu wake wakaangalia, wakaona pesa iko hapo nyingi, wakaenda kuunda ufisadi na watu wa Uingereza, na wao hawajui wa mambo ya ukorofi, mambo ya ufisadi. Wakasema la, Ruto akacancel hiyo project. Mimi nasema nikiwa Kiritiri, wewe Bwana Ruto, kabla ya kuongea Vision 2060, ongea Vision 2030, High Grand Falls, Wakenya wapate umeme ya kutosha, kwa sababu juzi yeye ulizima mataa. Muliona akizima mataa? Muliona akizima? Muliona akizima mataa? Hiyo kuzima mataa ni kuonyesha hakuna umeme wa kutosha, na hii kampuni ya KPLC inamilikiwa na marafiki wa Ruto. Kwa hivyo hiyo ni sababu moja. Ameharibu elimu, anasema SHA inafanya hapa Kiritiri, alafu anaweka waziri ambaye hana heshima kwa jamhuri, anaenda Garissa na kusema ati watu wa Mlima Kenya ni mafisi. Nyinyi ni mafisi? Ndio aende asiende? Huyo sio mtu wa kupatiwa mamlaka ya kuongoza wizara yoyote ile. Yeye mwingine anaitwa Junet Mohamed amekubali wazi kwamba mabunge waliongwa kila mtu milioni 10, milioni 10, milioni 10, wamtimue mamlakani naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua. Na kwa sababu amekubali hiyo, yeye na wenzake kikatiba hawaruhusiwi kukalia ama kumiliki mamlaka yoyote katika utumizi wa umma wa Kenya. Waende wasiende? Waende wasiende? Kwa hivyo kumekucha. Mimi nikisema Wiper, nipe komboa Kenya. Wiper! Kiritiri, mko tayari kukomboa nchi yenu? Mko tayari kukomboa? Kwa hivyo yule mtu ambaye sura yake inafanana na Kasongo aende asiende? Yaani hata ile wheelbarrow gavana wenu hapa ndiye anashikiliwa na mtu anaitwa Ruku. Ruku anasema ati mlima igawanywe. Ruku aende asiende? Ruku aende asiende? Mujue hakuna sasa, Hakuna jamii ambayo imeshikamana kama na jamii ya Mlima Kenya. Watu juzi walimfunza Kasongo akapata lesson moja kubwa kutokana na matokeo ya Ol Kalou. Tupigie watu wa Kalou makofi kwa sababu wameokoa Kenya. Mtindo ndio huo, form ndio hiyo ya Ol Kalou. Wakipeana mitungi ya gas, walipeana mattress, hata wakapeana mashua, kila kitu, na wakapeana bilioni 16. Na watu wa Ol Kalou wakasema heshima ya Kenya, heshima ya watu wa Kalou, demokrasia ya watu wa Kalou haiwezi kununuliwa, na wewe Ruto tutakupa funzo. Akapatiwa funzo moja, hata sasa bado anatetemeka, ndio akaenda kufunga stima akisema anakutana na Kalonzo. Kwani huyu Kalonzo ako nguvu namna gani? Anafanya Ruto anazima mataa yote. Ni muongo si muongo? Kwa hivyo wakati umefika, sisi tutaungana na hawa ndugu zetu hapa. Leo hii tuko na Mheshimiwa Lenny Kivuti hapa. Leo hii tuko na ndugu Mukunji hapa, na kuna wale wengine hapa. Kuna Mheshimiwa Wakili Ndegwa Njiru ako hapa ambaye haogopi. Hapa kuna mheshimiwa ambaye amechaguliwa na Wiper hapa, MCA Ward ya Makima, Mwananzangi, ndio
MCA wa huku Mbaka.
MCA wa hapa anaitwa nani?
Mbaka.
Ele Mbaka ni mtu wa basi. MCA wenu, asante kwa msimamo. Hapa kuna Mheshimiwa Julius Mawathe, mjumbe Embakasi South. Hapa na kuna kijana Gen Z anaitwa Kamau. Pale tuna deputy governor wa Machakos, ninawatambulisha kwa sababu usiku umeingia. Na hapo kuna spika wa bunge wa Makueni, na pale kuna Senator Agnes Kavindu, senator mzito wa kaunti ya Machakos. Na hapo kuna bwana Kitute kutoka Kitui. Na hapa ni wengi, kuna mama daktari hapa. Haya, kwa sababu ya usiku, Kiritiri hoye! Kiritiri hoye! Mko tayari tuende safari pamoja kung'oa Kasongo? Wangapi tena wako safari, wako tayari? Haya, ngoja tumpatie. Tumpatie Leni. Haya, tumpatie, ngoja mpatie Leni. Tumpatie Mheshimiwa Lenny Kivuti atukaribishe, alafu tutamwita Bwana Mukunju.
Nitaitisha Mbaka.
Sababu ya usiku tutatambulisha aspirants iwekwe hapa ile meza yenu.
MCA wa huku
Asanteni, wako wengi sana. Thank you.
Aya, aya. Andu akwa Kiritiri mwikuo.